Haya wanabunge, haya, kuna warning tunataka kupea Mr. Gachagua koti kubwa na Mr. William Ruto ya kwamba hatuwezi, na hii inaenda kwa William Ruto. William Ruto, ujue ya kwamba uliona wale vijana walikuwa DCI, wao ni tone. Tunataka kukuambia Central hamkushinda kura. Central muliiba na mulitumia pesa yenu. Sasa nataka kuambia Wakikuyu, wale Wakikuyu ambao wanajua ya kwamba wanataka kukomboa Kenya, kuanzia kesho mwanze maandamano jinsi mlianza DCI. Hivyo ndio tunataka. Na nataka kuambia Gachagua, Maina Njenga hutaua. Uweke kwa akili yako. Gachagua, ukiua Maina Njenga tunakuua. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hatuwezi kukuficha. Ukiua Maina Njenga Gachagua tunakuua sisi pia. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Central sio shamba ya mama ya Gachagua. Central ni shamba ya kila mtu na kila Mkenya. Mambo ya hii Gachagua nataka kupanga Central hiyo, ende upange nyumba yako. Sio Central. Tuambie Gachagua ni nani alikula pesa ya neti? Tuambie kabla uweke Maina Njenga ndani. Wewe ndio mkora mkubwa, si uko na kesi ya 1.5 million ya billion. Shamba pale hapo tumenyamazia. Unafikiri sisi hatujui hiyo? Wapi jambazi mkubwa? Kama unataka kuua Maina Njenga kwanza wewe ujiue kwanza ndio ukuje uue Maina Njenga wewe. Hautatupanga hapa. Wewe ndio ulikuwa umeiba 200 million. Huyu mkora mwenzako William Ruto akakurudishia. Sasa unataka kuwekea Maina Njenga kesi. My friend Gachagua, Central sio shamba ya mama yako. Central ni shamba ya Mkikuyu yote. Hawacha kuacha kutupima hapa Kenya bwana. Na jamii ya Wakikuyu, hiyo jinga yenu mnafanya hii. Sasa wa Somalia Aden Duale analeta hapa Nairobi. Mtakuwa mnafanya kazi ya oka Nairobi mkikimbizana na Kanjo. Wakati Msomali anakaa kwa duka. Tumieni akili yenu wa Kikuyu bwana. Mbona mna akili bwana? Mwache hiyo jinga wa Kikuyu. Tokeni nje mwache hiyo jinga. Kazi ya Gachagua ni kuchukua pesa kwa Waria kuweka kwa mfuko yake kuwe tajiri. Mali ya Wakikuyu anahusia Waria. Hii hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali Gachagua kutumia mali ya Wakikuyu vibaya, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Ijalishi mimi ni Jaluo lakini lazima tukwambie ukweli. Hatuwezi kubali. Hii mambo mmefungua juzi mpaka. Mmefungua mpaka ndio mlete hao gaidi hapa Kenya. Hao gaidi wakuja wapee pesa. Hii hatuwezi kubali. Mr. Gachagua, mali ya Mkikuyu hautakula. Hautatajirika juu ya Mkikuyu. Mkikuyu yako ndani ya serikali ni mpinzani mkubwa. Ni wapi kitu Mkikuyu anaenjoy? 1.5 billion juzi William Ruto ametoa katika ile wizara wa maji akapeleka Rift Valley. Alafu sasa mmenyamaza. Huyu Kimani Ichung'wah, Kimani Machungwa, huyu mtoto mdogo alikuwa mchafu, Uhuru Kenyatta akaosha. Ndio sasa anasema minority leader, anajiita majority leader. Wakati Gachagua na William Ruto wanagawa mali ya Wakikuyu, wamenyamaza. Mbona muongei kuhusu mali ya Wakikuyu? Mbona muongei kuhusu mali ya Wakikuyu? Wakati Wakikuyu wanagawiwa mali yao kama njugu, mmenyamaza. My friend, Mr. Maina Njenga, ambia hao vijana wako kuanzia Monday tunataka kuandamana Central. Central sio shamba ya mama ya Gachagua. Ukaa ukijua kitu kama hiyo. Hatuwezi. Mkalenjin ajipange. Wao wapendi masomo, wapendi maendeleo, wameparara kama burukenge. Hapa Kenya ndio utapata ya kwamba Mkalenjin ndio bado anaiba ng'ombe. Hapa Kenya ukiona saa hii ndio unapata Mkalenjin bado anaiba. Umeona kama Central kuna mahali watu bado anaiba mfugo. Umeona Nyanza kuna mahali watu wanaiba mfugo. Ukienda Kajiado kuna mahali Masai anaiba mfugo. Si ni Rift Valley hapo Wakalenjin ndio wanaibana mfugo. Pendeni masomo bwana, kama mtaki masomo muende kwenu. Mwache kutupima hapa. Saa hii wanapigana wao kwa wao. Ukienda Kericho County na Bomet wanapigana Mkale na Mkale. Jua nini majani chai? Ni nani aliwaambia wakati watu walikuwa wanasoma nyinyi mlikuwa mnaangalia mfugo? Unapenda ng'ombe kushinda masomo. Sasa unatuambia mnakuja kufanya nini Nairobi? Bakeni huko mchune majani chai. Bakeni huko kwenu. Hatutaki. Na Mkikuyu msipojipanga mtapangwa. Hii tunawaambia. Tuko kiongozi mmoja hapa Kenya ambaye anatoka Mountain. Wakati Uhuru Kenyatta boss wangu ataretire, Maina Njenga ndiye anachukua, sio muoga. Huyo sio muoga. Gachagua, kuna chuma yako Central. Kuna chuma yako. Na ninakumbusha Gachagua, kumbuka 2007 Maina Njenga alikuwa mtu mkono wa Uhuru Kenyatta. Na saa hii wataenda kushikana tena. Tutafanya terrorist hapa Central. Hamutaamini ni sisi. Hamutaamini. Hamutaamini.
Hamtaamini. Mumesumbua Uhuru Kenyatta bosi wangu ya kutosha. Raundi hamtasumbua tena. Huyu jamaa ndiye alikuwa juu ya magari, ametenga bilioni ngapi? Unatengea hata aina wewe ambayo huwezi kununua. Unatengea nani? Sasa bado unatenga Central, unatengea nani Central? Watu wa Central wanataka biashara yao inawiri, wanataka ijengewe barabara. Ukienda sasa hii ile barabara ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa nini road? Mau Mau Road. Mau Mau Road sasa hii William Ruto na Gachagua wamegawa pesa yao. Hiyo ni pesa Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka. Kazi kwa vijana. Uhuru Kenyatta aliweka 2022, 2023 kwa budget 10 billion wamegawana. Alafu wanafanya sisi wajinga tunakaa mtaani bila kazi. My friend, wakati imefika, kama unafikiri Kenya ni ya Wakalenjin, unaweza kufanya Wakalenjin, rudi nao Rift Valley. Sisi hatutaingia mfuko wa William Ruto. Na Gachagua wetu tunajua pia wewe ni Mkale, unaweza rudi tena Rift Valley toka Central yetu. Hautatupanga hapa. Hautatupanga hapa. Ni nani ameuza sukari? Hii sukari ambayo ime expire. Nani ameuza hiyo sukari? Nani ameuza hiyo sukari? My friend Gachagua, muache kupenda pesa kushinda maisha hata wafuasi wenu. Saa hii kila mtu anakufa. Kuna duka ya Mkalenjin. Kuna mahali Mkalenjin ananunua duka, ananunua vitu zake. My friend Mkalenjin, ninawaambia kwamba una ile upusi umeanza between Bomet na Kericho, mtapigana miaka 40 tena, mtakuwa maskini. Na nakukumbusha ya kwamba wakati mnatukana Mjaluo kwa internet, Mjaluo ukienda Kisumu ni Europe. Tutajie Eldoret ambayo hata international airport hakuna. Hata helicopter hawezi hata kuenda katika ile airport yenu. My friend, mahali imefika, Mkalenjin, tumia akili yako. Na kama hutaki kutumia akili yako, very soon huyu William mmoja ambao unaiba William, huyu amepanda mahindi Kongo, amepanda mahindi Zambia. So we wakati unajipanga na mahindi yako pale pale Rift Valley, utajua William Ruto sio ndugu yako, William Ruto sio anko yako, William Ruto sio baba yako. William Ruto is a businessman. Ajali hata kama wewe unakufa, kufa na mali yako, yeye atajirike. Hiyo ndio William Ruto anataka. William Ruto hajaweka kuwe tajiri. So Mkalenjin anaamini William Ruto. Endelea kuamini William Ruto. Mimi ninaamini Raila Odinga, ninaamini Maina Njenga, ninaamini Uhuru Kenyatta, wao ndio wana control Kenya. Na maya mwisho, Gachagua, Gachagua, fuata siasa ya 2007. Utajua Maina Njenga sio mtoto. Utajua Uhuru Kenyatta sio mtoto. Raundi tutabadilisha Central na bunduki.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Deno. Hii maneno ya kufungua mpaka ati Wasomali waanze kuingia hapa Kenya, mimi nataka kuambia William Ruto, tumeshajua nia yako. Unataka kuanza kuleta counterfeit katika nchi yetu ya Kenya. Tayari utaanza kusafirisha maneno ya bunduki katika hii nchi ya Kenya. Wewe unataka vita 2027. Ndio maana umechukua oria wote umeweka katika kitengo ya usalama ili wakusaidie kuiba hii kura. Hata sisi tunajua last election mwenye alikusaidia kuiba hii kura ni ule anaitwa ule jamaa wa AP, ule mwenye anasimamia AP, ule mwenye umepika transfer kwenda huko Sugoi kusimamia AP. Na sisi tunataka kuambia William Ruto, wewe kama utaendelea kuambia Oria waendelee kutunyanyasa sisi, saa hii ukiangalia hii nchi Oria saa hii hao pesa yao wekangi kwa bank, pesa yao wanaekanga ndani ya nyumba juu pesa yao ikwangi ya halali. Na wewe unataka kufanya na con man, con people kazi. Sisi tunataka kuambia sisi Wakenya tuko tayari kufulia Oria manguo. Sababu sisi kama Wakenya ni aje Oria anatoka tu huko, mtu ajiwezi, anakuja na V8 hapa. Alafu bado wewe tu kama Ruto bado unaendelea kuwapea kazi kwa kitengo ya polisi. Unataka waanze kuua Wakenya. Na vile nyinyi Wakenya mnajua Oria wanakuanga na madharau. Wataanza kuambia umufulie nguo yake ya ndani. Na ako hapa amekaa na kuangalia unafua mafi yake. Na saa hii William Ruto ameanza kufanya na hao watu kazi.